Akarejea shuleni Oktoba tarehe 19, yaani mwezi ujao. Hii ni baada ya misururu ya mikutano kufanyika baina ya washikadau wa elimu na jopokazi lililobuniwa kutathmini ufunguzi wa shule humu nchini. Ripoti ya jopokazi hilo linatarajiwa kuwasilishwa rasmi kwa waziri wa elimu hapo kesho. Jopokazi lililobuniwa na waziri wa elimu Profesa George Magoha kutathmini ufunguzi wa shule nchini linapendekeza shule kufunguliwa tarehe 19 Oktoba mwaka huu. Hii ikiwa ni muda wa mwezi mmoja tu kutoka sasa. Wiki jana Waziri Magoha alidokeza kuwa shule huenda zikafunguliwa hivi karibuni kutokana na kupungua kwa virusi vya korona.
And we as stakeholders have come to a consensus that indeed it is time to relook because the doctor has told you the curve is flattening.
Kwenye mapendekezo yaliyotolewa kuhusu kufunguliwa kwa shule ni kwamba shule zitafunguliwa kwa awamu, ambapo wanafunzi wa darasa la 8 na 7 pamoja na wale wa kidato cha 4 na 3 watarejea kwanza. Masomo yatafanyika nje ya madarasa na kumbi za masomo. Madawati na viti yatanyunyuziwa dawa kila siku. Watakaorejea shule kwenye awamu ya pili ni wanafunzi wa darasa la kwanza hadi tatu, darasa la tano na sita na hatimaye wa kidato cha kwanza na cha pili. Jopo kazi hilo kadhalika limependekeza kuwa kalenda ya elimu itakarabatiwa, ambapo muhula wa pili wa masomo utaanza Oktoba na kukamilika Novemba. Muhula wa tatu uanze Januari mwakani na kukamilika Machi. Wizara ya Elimu imetoa mapendekezo ya mwongozo utakaofuatwa pindi tu shule zitakapofunguliwa, nia kubwa ikiwa ni kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Kwenye orodha ya mapendekezo hayo ni kwamba taasisi za mafunzo zitahakikisha kuwa mafunzo yanafanyika nje ya madarasa na kumbi za masomo. Na iwapo kwa wakati mmoja wanafunzi watahitajika kuwa madarasani, basi umbali wa mita 1.5 utazingatiwa kikamilifu. Wizara hiyo pia inapendekeza kuwa madawati na meza yapangwe kwa mstari, yote yakielekea upande wa ubao, kupunguza mtagusano wa wanafunzi wa ana kwa ana. Madawati na viti yatanyunyuziwa dawa kila siku na yatatumika na mwanafunzi mmoja kila mmoja. Madarasa, kumbi za masomo, vyoo, madirisha pamoja na milango itanyunyuziwa dawa mara mbili kwa siku. Kila darasa litahitajika kuwa na pipa la taka linalofunguliwa kwa kukanyagwa kwa mguu. Kwa wanafunzi wa shule za bweni, vitanda vyao vitapangwa kwa utaratibu utakaohakikisha kuwa hakutakuwepo na msongamano kwenye bweni. Wanafunzi hawataruhusiwa kutumia vifaa binafsi kama vile lapalapa, viatu, sabuni pamoja na vitanda kwa pamoja. Shuka za vitanda zitatarajiwa kuoshwa kila baada ya wiki moja. Maeneo yaliyo karibu na bweni yatasalia kuwa safi kila mara. Na kwa wanafunzi wenye mahitaji zaidi ya kiafya, huduma hitajika itatolewa kwao kikamilifu. Mkutano wa kutoa ripoti hiyo rasmi kwa Wizara ya Elimu utafanyika Jumatatu asubuhi, ambapo washikadau wote wa elimu watahusishwa. Andrine Kilemi, TV47, Nairobi.